Kiingereza mimi nakipenda afu mimi nashangaa kinanikataa. Aretecha, arekecha, arekecha, wache. Wache, arecheka, aresipa, ma superstar, sijui ni na nini.
Yanga.
Wache, Yanga, Yanga, I'm a superstar, superstar, superstar,
Yanga, Yanga, Yanga,
Yanga, superstar, ma superstar, ma superstar, Yanga,
Yanga, Yanga, ay, Yanga, Yanga,
Yanga, Yanga, Yanga, Yanga, Yanga.
ay, Manina katina na
Yanga, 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 Yanga.
Kina chini akina nana
Watazimia huko waliko. Jana wamefungwa.
Haya
Wamesare.
Ulimi koma, nitafuatwa bure. Walisulu. Maki tunaongea sasa. Tunaongea mimi na wewe.
Warudishie pointi ya moja.
Hapa samahani, nimewarudisheni moja kumbe mlisulu. Oya ndugu Maki Yanga. Hivi kwa pila hili wewe unaloliona linalopigwa na Yanga. Nani wa kutuzuia sisi kutetea ubingwa wetu?
Yaani mimi nisemee kwamba duniani labda klabu ingine izaliwe upya.
Basi kinusu finali, yes.
Umesikia? Yaani labda kuna klabu
Kinusu finali unakaaje? Kumbe kaa kinusu finali.
Aje? Yaani labda izaliwe klabu nyingine duniani ifufuke ije nyingine. Lakini duniani hakuna timu ambaye ya kuweza kucheza na Yanga na kufika kwenye hatua hii.
Yes.
Sababu ukija kuangalia Madrid hamna kitu. Barcelona hamna kitu. Sijui Chelsea hamna kitu.
Kaka, usiniambie.
Arsenal ndio sisi.
Sema baba sema.
Man U ndo paka na paka na paka. Au makolo
Usimalize kaka. Usimalize utamu.
Yaani pa, pa, pa,
Haya inuka baba inuka.
Yeah, tutafutie labda
Alafu kitu kingine hapa situkaje hapa ni maarufu kwa kilimo gani?
Alizeti.
Alizeti. Sasa
Naomba mafuta yangu alizeti.
Wameshaondoka navyo.
Bana nimeibiwa.
Wameondoka navyo.
Tumeibiwa mafuta.
Alizeti mimi
Kwa umekuja nayo ya nini? Au umenunua?
Nimenunua mafuta wamenibia.
Kurudi nayo nyumbani Dar es Salaam.
Sasa simefurahi kina Mzize na manza kina nani Aziz Ki.
Ukasahau watu wakachukua kopo.
Chukueni nishikeni, kumbe ameondoka naye moja kwa moja.
Ukaanza kutafuta. Kili kwa wapi?
Nakuja kuangalia na kota element tu peke yake na koti tu peke yake.
Bwana, umesalia mchezo mmoja kwa Young Africans kutangaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hichi ambacho mmekifanya kwenye ardhi ya Singida kama wananchi, mashabiki wa Yanga na wanachama, ni kwa kiasi gani mnajivunia performance ya timu yenu?
Performance timu umeiona mwenyewe hapa, simuona jinsi ilivyokuwa timu linacheza mpira ambao burudani duniani. Sasa unataka performance ipi? Performance tumelionyesha Singida United, tumeliweka kwenye hapa kwenye uwanja wao na mafuta alizeti yao. Tumewakunguta. Sasa nifanye nini? Ni nani unamtaka yupi? Unamtaka Mamulo sijui Marumbo?
Malimao.
Matikiti maji.
Marumo si malimao.
Malumo ndo mnawahitaji?
Malimao. Yule malimao. Mimi nimwambie siku zote Professor Nabi, when I'm say Professor Nabi.
Rudia tena, nimesema
when I'm talking about Professor Nabi. Professor Nabi is a coach of Young Africans. This coach, there's no any team at this East Africa and Central can compare with Professor Nabi coach. It is very yuko juu mbali sana, ameshindikana. Unaweza ukaona, angalia mpira ukajidanganya. Humu ndani walikuja mashushushu. Mashushushu wa Maluma, wa Malumo is coming to sit and there at the VIP sijui gani ile. We Professor Nabi unakuja kumchunguza wewe utoboi.
Unaanzaje?
Wanapiga kimadiba tu.
Eti wanaangalia eti wangu, kumbe anacheza hivi. Password anaijua yeye. Wale tutawapigia samba mpaka wao watasema ewa. Alafu sasa mimi kinachonishangaza hivi, kwa nini yani niombe tu hivi, kwani hakuna kauwezekano hii aka ka Tanzania ketu aka
Tukacha Tanzania tu Tanzania.
Nchi yetu.
Nchi yetu ni Mtanzania Si ndio Yanga Tanzania.
Sisi Yanga sasa. Sisi Yanga. Sisi Yanga. Tukatengewa kaeneo ketu yani. Yani tuka tunajidai dai tu yani nusu finali yani unakuwa unafanya vile unavyotaka. Maana huku tunakojichanganya hata mtu unaweza ukapita tu na jezi yako unashangaa mtu anakupisha njia afu kanuna. Ananuna. Kwa nini ananuna? Sasa unajikuta ni au nimemkosea, kumbe mimi kwa raha zangu za kinusu finali. Je, kwa hiyo sisi tujitafutie ka country ketu tutulie kidogo eh? Kwa mimi Watulie.
Yaani huyu anakuambia na maana gani?
Kwa hiyo
Kwamba inatakiwa Tanzania timu yetu, klabu yetu, sawa, nifafanulie. Yaani watuwekee eneo letu sisi la kukaa maeneo yetu sisi, na wale wengine wanajifanya ambao tukipita hawataki na sisi. Sisi tuko upande wetu na wale upande wao, kwa sababu kila tukipita tunakaa tunaumiza koromeo letu linaumia.
Aya, chagueni nyinyi mweko wapi sasa? Ndio Tanzania, si mnajua Tanzania ilivyo? Mweko wapi?
Wapi?
tatizo hata tukichagua,
Au ile ya Victown tuitenge.
Nini?
yani hata tukisema wewe sikiliza.
Avic Town?
Yani tukisema tuchague bado tena wataona tunawanyanyasa kwa sababu tuko nusu finali. Yani hakuna kitu tutaongea sahihi. Yani watu ukisema tu sahihi, wao wanaona kama vile unajidaidai. Wanaona kama unajidaidai.
Kwa wachague wenyewe.
Wachague wao, uhuru wao.
Sasa wewe unataka wewe achague nani sasa pale?
Hivi
Wewe hebu wewe unataka katika pale wale Wachezaji unataka nani achague, sisi tukakae wapi?
kwa wachezaji.
Yaani wachezaji ambao wale ndugu zetu wa pembezoni na wengine wanaoshiriki kwenye vilabu hivi. Unamtaka nani wakae pale, tutaje sehemu pa nani?
Wewe umekuwa ndugu mwandishi wa habari, sio?
Anakuhoji.
Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari.
Unamtaka nani?
Ndugu mwandishi wa habari, nimekuita hapa kujibu swali lako. Wale inabidi wachaguane wao. Kuna captain, kuna mpaka kiongozi wa mwisho. Wataangalia ataanza captain au nani. Kwa hiyo yote kwa yote mimi niwaambie, sisi tumedhamiria kubeba kombe hili na tuna kila sababu, na niwaambie tu Simba au majina yao, mbona
Jina lao ni Simba, jina lao ni Simba.
Jina lao ni Simba.
Simba Sports Club.
Simbris, kuna Kolo.
Wanaitwaje?
Kolo.
Makolo FC aka Makudunduka.
Kwa hiyo niwaambie kwamba wao, mimi ninaendelea kusisitiza tu ule usemi wangu kwamba biashara imani na vya kuuza uwe navyo.
Sasa
Sisi tuna imani ya kupata kombe hili, tuna imani ya matokeo mazuri na wachezaji tunao.
Unataka kuniambia Simba hawezi kumuuza Onyango? Hawezi kuuza.
Usiondoke, usisuse.
Onyango hawezi kuuzwa.
Mimi nitasusa bwana.
Usisuse, Onyango hawezi kuuzwa. Hawezi kwenda kucheza hata Real Madrid basi. Yaani ukisema hivyo unakuwa unavunjia heshima.
Kasema biashara imani.
Maki na
Sasa haya.
Kasema biashara imani. Kasema biashara imani.
Wewe una timu yako sasa.
Hawezi kuuza Onyango.
Haya, basi tutakuuzia wewe. Uko tayari?
Hapa klabu gani?
Yanga, wewe timu yako si Yanga?
Wewe. Samahani.
Ah, huyu sana timu yake ya mtaani.
Na timu yangu ya mtaani.
Inaitwaje?
Eh?
Unatunga jina.
Sio kutunga.
Tutawaambia siku nyingine.
Sawa.
Kwa bana,
Hiyo tutaambia sio leo, tutakuacha kidogo.
Bana, kwa ufupi mimi niseme nilikuwa
Siku hiyo utaendelea kurejea hapo.
Tutamatishe.
natamatisha, nilikuwa nimesahau. Unajua leo nilipostiwa na CAF. Nilipostiwa na CAF.
Jambo la kujivunia.
Ni jambo la kujivunia kwenye Yanga yangu tangu napiga kigeregere and I see the mafanikio. Mafanikio kwa Kiingereza natoaje? Achievement. Huyu angeniingiza chaka. Toka hapa. Wewe sura hii najua Kiingereza. Kaka. Kwa hiyo ni achievement of Young Africans. Yeah, and me today it is to post at the CAF page. And nikajisikia vizuri. Ni jambo la kujivunia.
Burudani kabisa, raha kabisa.
Ni Yanga mimi ninaidai nini sasa? Yaani mpaka mimi Yanga siidai. Ndoto ya kwanza ukiwa mkoani ni kufika Dar es Salaam. Yanga nilikuwa naiwaza nitafikaje Dar es Salaam niione Yanga. Haya, ndoto ya kwanza ikatimia Dar es Salaam. Nikafika. Haya, jambo la pili nitafikaje pale klabuni? Likaja likatiki mbwa. Haya, jambo la tatu tukawa tunachezea za shingo. Acha itue. Kilo kiingia imo. Ki. Tumeenda tumepata investment, uwekezaji.
Mmekaa sawa.
Tumekaa sawa. Sasa tunasema mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Kula chuma hicho. Sisi hao Young Africans.
Bwana hawa.
Bwana, mimi niseme kwamba
Sema baba.
Pia gege bwana.
unajua wale wenzetu wale wa South Africans nani wale
Limao, Marumo.
Malumo.
Malumo.
Malumbu sio Malumbu mani.
Malumo. Malumo.
Afu baada ya kumfunga hapa nani kwa Mkapa kuna songe lao mimi nalipendaga sana ile songe, afu niliwaambiaga hata wale wenyewe.
Hem, twende.
Yanga moto, Yanga moto, yo yo yo, Yanga moto, Yanga moto, Yanga moto, yo yo yo, Yanga moto. Oya wo wo, oya wo wo wo, oya wo wo, oya wo wo, oya wo wo wo, oya Kiburabu kashile shaya matota shaya. Kiburabu kashile shaya matota shaya.
Amadizata shaya mabujata shaya mabujata
Kiburabu kashile shaya matota shaya. Shaya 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 matota. Kisau sio kisau zikashapigwa tayari.
Sasa tukutane Dar es Salaam sasa. Safari inaanza.
pura chuma hicho
Mtoto mdogo yake mina pioyo. Mtoto mdogo yake mina pioyo.
mtoto mdogo
Ile michezo anaoicheza Maluma Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo.
cheza Yanga hawezi kucheza na tunasemaje? Na waje tu, na waje tu, ni mwendo wa kujiripua.
Na waje tu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.